Karibuni katika kipindi chetu cha online. Somo letu la leo kinasema kwamba usiogope. Neno usiogope, yani usiwe na hofu. Neno usiogope, usiwe na mashaka. Neno usiogope linakutia moyo uwe jasiri na uwe na imani ya kwamba hicho nachokitumainia kwamba kitakwenda kutendeka. Kwa hiyo neno usiogope ndio liko namna hiyo. Tutakwenda kuangalia Marko sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23, Biblia inasema nini?
Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23, Biblia inasema hivi: Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi.
Biblia inasema akaja mtu mmoja jina lake anaitwa Yairo. Hata alipofika miguuni pa Yesu aliinama kifudifudi na kusujudu mbele yake. Aliinama na kusujudu mbele yake. Mtu huyu alimpinga Yesu. Mara zote alimpinga, alikuwa muamini Yesu, lakini Yairo alipouguliwa na binti yake ilimlazimu kwamba amtafute Yesu, maana alisikia habari za Yesu kwamba Yesu anaponya, Yesu anafufua watu, Yesu anafanya miujiza hii na ile, Yesu anafanya mambo mengi. Kwa hiyo Yairo alipoona kwamba binti yake ni mgonjwa na habari zile anazijua kwamba mtu huyu japokuwa tunampinga, bora twende tukamwite ili aje amwombee binti yule. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Biblia inasema hata alipofika miguuni pa Yesu aliinama kifudifudi na kusujudu mbele zake. Mtu huyu alimpinga Yesu pamoja na wakuu wa Kiyahudi. Siku moja binti yake Yairo aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Hali yake ilikuwa mbaya sana, Biblia inavyosema. Ndipo alipokwenda kwa Yesu na kuomba msaada juu ya uponyaji wa binti yake. Yesu alikubali kwenda kutoa huduma ya maombezi. Walipokuwa wanakwenda, mara wanakutana na kizuizi mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Anapokutana na kile kizuizi mbele, Yesu amepata ujumbe, binti yuko katika hali ya taabani, hali mbaya, hali tete, hali korofi. Kama unavyoona kwamba unaweza ukauguliwa, mtoto wako yuko katika hali mbaya, badala ya kupumua vizuri anapumua haraka haraka, yuko katika hali ya maututi. Unamfuata daktari, daktari unaanza kuja naye ili apate kuchukua vipimo, ghafla anakutana na mgonjwa mwingine tena, kwamba anaanza kumhudumia yule mwingine kwa dharura aliyokuwa nayo. Ndivyo ilivyotokea kwa huyu Yairo alipokuwa anaondoka akakutana na mgonjwa mwingine, Yesu akaanza kuongea naye. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie mstari wa 25, Biblia inasema nini?
Marko 5:25 anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita kati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia inasema kizuizi alichokutana nacho Yesu ni huyu mwanamke wa Kiyahudi. Huyu alikuwa anatoka damu miaka 12. Damu zilikuwa bleeding inaendelea, na huyu mwanamke alikuwa ana kizuizi kikubwa sana. Wamekuja matabibu wengi, aliwaleta wakaja kumtibu, lakini haikuwezekana. Tatizo likabakia pale pale, kila akifanya hivi wapi. Na kwa desturi ya Kiyahudi, mwanamke akiwa bleeding au akiwa anatoka damu anaonekana kama najisi. Kwa hiyo hakuweza kuondoka umbali wa mtupo wa jiwe, alikuwa eneo lile lile anazunguka. Matabibu Fanya kumponya au kumtibu maeneo yale yale husika. Kwa hiyo yule mwanamke alipata hali ngumu sana na aliishi katika hali ya shida sana, lakini tumaini lake moja, aliposikia Yesu anapita karibu yake, aliadhimia moyoni mwake, kama huyu Yesu anapita mahali hapa na mimi ninateseka namna hii, nikikaa hapa nitakufa. Kwa desturi za Kiyahudi, hata kama nikitoka utaniponda mawe, maana mimi ni najisi, ni heri niondoke tu, kama kufa nife. Biblia inasema yule mwanamke akaondoka, akajitia moyo. Alipokuwa anaondoka, akakutana na akamkuta Yesu anaendelea na msafara, akashika vazi la Yesu. Aliposhika ile vazi la Yesu, nguvu zikamuishia. Nguvu zilipomuishia, Yesu aligeuka akasema, ni nani aliyenigusa? Wanafunzi wakamwambia kwamba Rabi, watu ni wengi ambao wanakuzongazonga, hatuwezi kujua ni nani aliyekugusa. Lakini yule mama alimgusa kwa shabaha moja na kwa imani kwamba nikigusa vazi hili, chemchemu ya damu yangu inakwenda kukatika. Haijalishi una shida gani, haijalishi umepitia changamoto gani, Yesu ni yeye yule jana, juzi na hata milele. Ukimwamini tatizo lako linaondoka. Ukimwamini Bwana anarudisha historia ya maisha yako. Ukimwamini yeye atatembea pamoja naye. Ukimwamini Yesu, yeye atafanya mambo makubwa kwako kama alivyofanya kwa huyu mwanamke. Alipogusa vazi la Yesu, basi chemchemu ya damu ilikatika ndani yake na yule mwanamke akapata uzima. Tukumbuke ya kwamba msafara ulikuwa unaenda kwa Yairo, lakini hii vibration ilikuja ikaingia baada ya huyu mwanamke kumgusa, basi msafara wote ukasimama. Basi kwa kila jambo unalopitia, inaweza kana una jambo gumu na zito, Yesu anapita sasa malangoni pako. Shida ya moyo wako unajua, mahitaji ya moyo wako unayatambua, hadha na shida unazopitia unajua, changamoto zako unazitambua. Inakulazimu tu sasa uazimie ndani ya moyo wako kumkimbilia huyu Yesu. Usiangalie tatizo lilokuwa nalo, usiangalie jambo lilonalo, wewe mkimbilie huyu Yesu, yeye ndiye mwenye majibu sahihi. Kama huyu mama alivyopokea majibu yake, chemchemu ya damu yake Biblia inasema ilikatika na yule mama akapokea uzima. Yairo akaendelea kuumia moyoni mwake na mtoto wake kule yuko taabani. Yesu anashughulika na huyu mama. Yesu anaposhughulika naye, basi Yairo anapata shida sana. Sijui binti yangu itakuwaje, maana yuko katika hali ya hatari, yuko katika hali ya kutaka kukata roho. Sasa Yesu anafanya nini? Huyu kama ni nabii angeliwahi, ndipo angija kufanya jambo hili, lakini Yesu alitambua hilo. Tuangalie 35, Biblia inasemaje? 5:35.
Marko 5:35 Biblia inasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia neno lile alikinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kwenye pointi yetu ya kwamba usiogope, amini tu. Yairo anapata ujumbe wakati yule mama anapata muujiza wa kufunguliwa, maana miaka 12 alikuwa katika hali mbaya ya mateso. Anapata ujumbe wa furaha, anapata ujumbe wa kumuhuzunisha. Ujumbe huu ulimuhuzunisha, maana Yairo alimpenda binti yake. Kama wewe unavyompenda binti yako, unavyompenda mama yako, ndugu yako, unapata taarifa kwamba yule mgonjwa ambaye unamuwahi kwenda kule, yeye amekwisha kufa. Unavunjika moyo, unaweka mikono kichwani, unasema Mungu wangu, nimefanya nini? Ni heri hata kama usingeliruhusu hili, lakini ni mapenzi ya Mungu ili yeye Bwana ajitwalie utukufu. Biblia inasema hata alipokuwa akinena, wakaja watu toka nyumbani kwa Yairo na kusema, binti yako amekufa, ya nini kumsumbua Yesu? Yairo alivunjika moyo na nguvu zilimwishia, tumaini lilimtoka. Yesu alisema, usiogope Yairo, amini tu, Mungu atakutendea jambo Kwako. Mungu atatenda jambo kutoka kwako. Yairo hakuamini hili, maana alijua kifo ndio mwisho wa kila kitu, hakuna tena muujiza hapo. Baada ya kusikia amekufa, hata kwamba alipoambiwa amini tu, tumaini halipo, tumaini limetoka, akawa amevunjika moyo, anaumia, nilikuja mapema, tazama mpaka saa hii, muda huu sasa tunakwenda magharibi, tazama jua linakwenda kuzama, yeye mpaka mtoto wangu anakufa. Huyu kama angelikuwa nabii basi angeliwahi, kwa nini amenifanyia hivi? Anaumia. Yesu akamwambia usiogope, amini tu. Leo ujumbe huu unakuja kwako, usiogope kwa changamoto, usiogope mshtaki wako amekushatoa taarifa zako polisi, usiogope hali ya ugonjwa uliopata, usiogope ajali unayoisikia ile. Yeye Yesu yupo kazini. Ukiamini yeye atakutendea muujiza, ukiamini yeye atakufungua. Yeye ni yeye yule jana, juzi na hata milele. Tena yeye atakutendea mambo makuu. Kikubwa anachotaka kwamba usiogope, wewe amini tu. Hofu ni mbaya, hofu inaua wengi, hofu inamaliza wengi, hofu inawafanya watu wakimbie huku na kule hata pasipo kufukuzwa. Hofu inamfanya mtu anakuwa hana amani, hata kuugua presha, hata kufa kabisa. Hofu ni mbaya. Wewe amini kwamba muujiza wako uko njiani, amini tu kwamba Mungu yeye atatenda. Hebu msomaji wangu nisomee 36.
Lakini Yesu aliposikia neno lile likinenwa, akawaambia wakuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema, lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, alimwambia Yairo, usiogope, amini tu, utauona mkono wa Mungu kama wana wa Israeli walivyouona katika bahari ya Shamu, ndivyo na wewe Yairo utakwenda kuona. Yairo alikuwa mbali, hata faraja zote anazisema Yesu, yeye amevunjika moyo, akasema kwamba binti yangu amekufa. Lakini jioni ya leo ninapenda kuambia kwamba Mungu yuko mahali hapa, anajua shida yako, anajua hitaji lako, yeye anakutambua, yeye anakuelewa. Katika changamoto yako, ulali usingizi, ukihangaika hospitali hii, ukihangaika na hospitali ile nyingine, mara anakuambia kimbilia KCMC, mara kimbilia Bugando, mara kimbilia huku, lakini Yesu anakuambia usiogope, maana yeye ni Bwana wa uponyaji. Ukiamini tatizo lako linakwenda kuisha, ukiamini uzima na uponyaji unaingia. Kikubwa yeye anasema usiogope, amini tu. Iondoe hofu, muujiza wako uko njiani. Ondoa hofu, Bwana anakwenda kukutendea makuu. Ondoa hofu, Bwana anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Ondoa hofu, Bwana anakwenda kukuinua. Ondoa hofu, Bwana anakwenda kukulipia deni hilo. Wala usivunjike moyo ukataka kujinyonga, ukataka kusema nini, uze nyumba yako. Bwana anasema amini neno hili, wewe amini tu, usiogope. Bwana anakwenda kukutendea, na Mungu akubariki sana. Tazamia muujiza wa Bwana. Amen.